Kuna wengine wamesahau Mungu huko Bungoma, wako na Yesu huko. Eh? Ati wako na Yesu bwana, wako na Yesu ya Tongareni huko. Ati pia wako na Pope. Ati wako na Papa ya Roma huko. Hao watu wanafanya watu wa Luhya tunakuwa watu wa brand of jokes everywhere. Hata ukienda, mimi nilienda Nairobi kule, wakisema natoka West Arabia band ya Yesu ya Tongareni. We just become like all jokers. And they are happy kufanya hizo vitu. Hao ndio viongozi ambao tuko nao. Viongozi ambao maisha yao yote hajawahi kusacrifice anything for anybody.
Alright, inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawa kama dawa, ni wenye presenter wawili na tupo wawili tu na amazing director pale nyuma ya kamera, na make sure unapata hii story in the right time, au sio? Na ni tumaini langu kwamba uko muheri wa afya, na iwapo una tatizo lolote la kiafya, basi kwa hisani hii ya African Flag News TV, basi tunakutakia afueni haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana kesho tunakuhitaji, au sio? Na ni tumaini langu ya kwamba mahali upo uko muheri wa afya, na iwapo una tatizo lolote la kiafya, basi sisi kwa hisani hii kubwa ya African Flag News TV, the number one TV in Africa, basi tunakutakia afueni haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana kesho tunakuhitaji, au sio? Asante sana. Nimeona isiwe kesi, story ni nyingi tu, na nataka nikusogezee kidogo kwa ajili ya kupata nafasi ya kutoa maoni yako, especially pale kwenye comment section, na nitakuomba tu iwapo utaweza kupatana na video hii, please na kuomba support yako, subscribe, like and share, comment, na utakuwa umefanya jambo la maana sana. Okay, na utakuwa umetisha sana, au sio? Nimeona siwe kesi, wache tuulizane mawili matatu kwa ajili ya nchi pia. Tunaona mambo inachemka, mambo inazidi kuchemka, lakini ushaijiuliza kwamba Bwana Natembeya anajiweka katika nafasi gani? Je, do you think like Governor Natembeya ana uwezo ya kukomboa jamii ya magharibi? Anaweza, ako katika nafasi nzuri ya kukuwa kingpin ya jamii ya magharibi ama Western, kwa sababu katika yeye anafeel ya kwamba watangulizi wake ama watangulizi wake katika mkoa huu, katika serikali, hawajatuwakilisha vilivyo, kwa sababu wanafeel ya kwamba kidogo tumeachwa nyuma kimaendeleo, kisiasa, kujipanga and whatever. Na pia anazungumzia jambo lingine ya kwamba jamii ya Mulembe haina umoja. Kinachofanya hiyo umoja isikuwe ni nini? Kinachofanya hii umoja isikuwe ni nini? Je, ni nani aliyewaroga Waluhya? Hapo tuanzie hapo. Ni nani aliyewaroga Waluhya? Kwa sababu Waluhya ndio nambari 2 katika wingi katika nchi hii. Na lakini unapoangalia ikifika wakati wa siasa, watu hawa kuna kwanga ngumu, hakunanga uwezekano wao wa kuweka kura zao pamoja, kwa sababu tofauti zinatokea sana za kisiasa. Unapata watu wa jamii hii, watu wa mlango hii na mlango hii wanaiweka kura tofauti tofauti sana. Unapata zile kura ndio ni wengi, lakini kidogo hawana ile umoja, ambapo ikifika wakati wa kura hawaiweki pamoja. Je, kuna maana ya kwamba Waluhya ni wakarimu sana katika siasa, ama ni wanapenda kuweka double chance katika siasa? Sababu wanafeel ya kwamba huyu inakuwa ni kama huyu akisupport huyu apite, basi wanafeel kwa katika serikali. Huyu akisupport huyu anafeel kwa katika serikali. Huyu akisupport huyu anafeel kwa serikali. Wewe maoni yako ni yapi? Kwa sababu kila ambacho Bwana Natembeya anakizungumzia sio kigeni. Napata sio kigeni, na unapata ya kwamba jambo hili linakuwa tatizo sana Mpaka leo hii hakujawahi, ndipo hata kunapotokea jambo la kwa kingpin ya Waluhya kunakosekana, kwa sababu hamna real kingpin ambaye anaweza simama na jamii hii, kwa sababu hakuna, wanafeel kwamba hakuna Mluhya amewapresent kwa njia ya haki ama ya usawa, kwa sababu kama jamii zingine Luo, Kikuyu, Kambas and others, Kisii and others tribe, kwa sababu wanafeel ya kwamba wako yatima sana. Unacheki, wanafeel wako yatima sana, lakini how comes wanafeel wako yatima na tuko na Mudavadi, Musalia Mudavadi, na tupo na Wetangula, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Wycliffe Ombeta Oparanya, tupo vile vile na George Waluchiri Wajackoyah, tupo na Mr. Bullfight Boni Khalwale, tuko vile vile na Okiya Omtatah, tuko na vile vile na tutamwongeza nani pale? Ni wengi tu, okay, ni wengi tu ambao ni viongozi wa jamii, lakini kunapotokea katika kusanya hii jamii kwa pamoja inakuwa ngumu. Jambo lingine pia Mr. Natembeya ameweza kulizungumzia ni kwamba inakuwaje kiongozi kama Baba Raila Amolo Odinga, kipenzi cha watu, kipenzi cha wengi, anapata uungwaji mkono mkubwa kuliko wenyeji wa area hii. Hao ni jambo ambalo kidogo watu wanafeel ya kwamba ni la kusikitisha sana, kwa sababu mzee huyu baba ana uungwaji mkono mkubwa sana, especially ukiangalia chama chake cha ODM kina wabunge zaidi ya 20 katika maeneo haya, lakini chama reli cha sehemu hii ambayo ni kama ANC Ford Kenya hakina watu. Je, aliyeroga Waluhya ni nani? Unapata aliyeroga Waluhya ni nani? So jambo lingine ni kwamba watu wanafeel ni kama mambo haiendi sawa, mambo haiendi sawa na watu wanahitaji kuzungumziana. Tunaenda next election, Mluhya atakuwa nani katika serikali? Je, Mluhya atakuwa deputy? Mluhya atazidi kuwa speaker? Ama siasa za Mluhya ndizo zinaenda zikipotea? Kwa sababu hatuna mwelekeo. Wale wangeweza kutupa mwelekeo kidogo ni kama wametulia na hawana haja na ile nafasi tunaitaka wainyakue. Je, do you think like Waluhya hawana haja na president? Ama hawapendi nafasi kubwa kubwa? Ama walio wanapenda tu wakiandikwa? Tupe comment yako pale, na tutafurahi sana ya kwamba jambo hili ni la maana tu sana. Kama ni mimi wako Presenter Willy, na hapa ndani ya African Flag News TV nawapenda tu sana. Please naomba upate kusubscribe, support na subscribe, like, share and comment, na utakuwa umefanya jambo la maana sana, utakuwa umetisha tu sana, especially mwaka huu mpya. Sisi tunakutakia afueni haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana kesho tunakuhitaji, au sio? My God remember you, my God bless you, my God remember Kenyans. Na pia tuombee nchi yetu jirani ya Kongo kwa kile wanachokipitia kama mambo si ya kawaida. Maana jambo lile linalopitia, watoto wanauliwa, mama wanauliwa, vijana, wazee. So tunawaombea amani, Mungu awasaidie na hiyo roho ya vita ikaweze kuwaondokea. Tunasema yetu na Mungu azidi kuwabariki, au sio? Bye bye.